Okay, leo tutajifunza kuhusiana na dalili za insulin resistance. Nilikwambia tatizo mama la ugonjwa wa kisukari ni insulin resistance. Sasa tatizo hili linapoanza kujitengeneza utalitambuaje? Dalili 25 nitakufundisha, nitakutajia dalili 25 ambazo ukiziona kwa kujirudia, basi inawezekana mwili wako umeshakuwa na resistance kubwa ya insulin, umepoteza uwezo wa kutumia sukari. Matokeo yake unaweza ukapata kisukari, matokeo yake umepata kisukari ama unapata changamoto nyingi zinazoweza kuhatarisha afya yako. Ukweli ni kwamba asilimia 60 mpaka 70 au zaidi ya watu wote wana tatizo la insulin resistance. Kwa hiyo kuna wagonjwa, kuna watarajiwa wa kisukari wengi bila wao kujijua. Kuna wagonjwa wa kisukari watarajiwa wengi sana, lakini wao hawajijui. Na ukishakuwa na insulin resistance sio lazima upate kisukari, unaweza ukapata matatizo mengine mengi kabisa nitakutajia hapa. Kwa hiyo tunasema jamii kubwa sasa hivi ipo kwenye tatizo tunaita metabolic syndrome au insulin resistance syndrome. Kuna matatizo mengi sana ambayo yanakuwepo, yanakuwa associated na hili tatizo. Sasa bila kupoteza muda wako, nafikiri maana ya insulin resistance ushaelewa kwamba ni kitendo cha mwili kupoteza uwezo wa kutumia sukari, ambapo seli zinakuwa zinatengeneza mgomo wa kutumia sukari. Dalili hizi ukiziona zinaonyesha kabisa kwamba umeshakuwa na resistance kubwa, umeshakuwa na uwezo mdogo wa kutumia sukari. Na usipokuwa vizuri, basi utagundulika na kisukari ama kisukari chako kitaendelea kuwa sugu zaidi. Dalili namba moja, kama ukila chakula unachoka sana. Yaani unakula chakula chako, umekula ugali, umekula wali, unachoka sana, unapata usingizi, yaani unajisikia kuchoka sana, basi ni dalili mojawapo kwamba utakuwa na insulin resistance. Dalili namba moja ni kuchoka sana baada ya kula. Yaani unakula chakula baada hapo unahisi kuchoka sana. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba una insulin resistance. Dalili namba mbili ni kukojoa mara kwa mara. Kama unapata changamoto ya kukojoa mara kwa mara, unakunywa maji mengi, unakojoa mara kwa mara, ni dalili mojawapo kwamba mwili wako hautumii sukari yake vizuri. Kwa hiyo umeanza kutengeneza resistance, na hiyo resistance inaupelekea mwili kutafuta namna ya kudilute hiyo sukari. Njia mojawapo ni kuikojoa. Hiyo ni dalili mojawapo. Ingawaje hizi ni dalili za baadaye sana kwa watu ambao wameenda ku develop ugonjwa wa kisukari. Okay? Dalili nyingine ni njaa za mara kwa mara. Okay, unakula lakini baada ya muda mfupi unapata njaa. Kwa sababu mwili wako hauvuni virutubisho vizuri kwenye vyakula unavyokula, basi njaa inakuwa inakusumbua mara kwa mara. Hiyo ni dalili namba tatu. Kwa hiyo kama unapata njaa za mara kwa mara, inamaanisha wewe kuna uwezekano mkubwa una insulin resistance. Dalili namba nne tunasema ni sugar craving. Yaani tamaa ya kula vitu vitamu vitamu, vitu vya wanga, vitu vitamu vitamu. Unakuwa na kausugu fulani hivi, kauraibu fulani hivi. Ukiambiwa acha soda, hey, mimi nitaishije bila soda? Acha kula ugali, wewe mimi siwezi kuacha vitu vya wanga, mimi tashiba nitakuwaje? Tunasema huo ni uraibu tu, ni ile craving. Sio kwamba huwezi kuishi bila hivyo vyakula, lakini umeshatengeneza uraibu. Kwa hiyo sugar craving ni dalili mojawapo pia. Unasema mimi siwezi, yani mimi siwezi kuacha soda, siwezi kuacha juisi, siwezi kuacha vitu vitamu vitamu. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba wewe ushakuwa na resistance kubwa. Kingine tunasema ni uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kwa kina mama, kwa kina dada, unapoanza kuwa na changamoto kwenye mfumo wa uzazi, changamoto za kujirudia mara kwa mara, kuna shida kwenye homoni zako, kuna mvurugiko wa homoni, unaanza kupata mpaka uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Ni dalili mojawapo. Ehe, dalili namba saba ni shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu, pressure. Hii ni kwa sababu insulin inapokuwa iko nyingi huwa inafanya hardening, yani inafanya zile hardening of arteries, zile mishipa ya damu inakuwa inakakamaa, na mwisho wa siku damu inakuwa inapita kwa shida, unapata shinikizo la juu la damu. Dalili namba nane ni high cholesterol. Cholesterol inakuwa iko juu. Kama unaenda unapima unaanza kuambiwa cholesterol yako iko juu, ni dalili mojawapo kwamba huenda una insulin resistance.
Changamoto nyingine ni kuchoka sana, hasa unapofanya mazoezi. Namba 10 ni kuchoka sana. Unapofanya mazoezi unahisi kuchoka sana. Kama unapata hiyo changamoto, basi wewe una insulin resistance. Namba 11 ni kutotosheka baada ya kula. Okay, umekula vyakula lakini hautosheki. Hautosheki kwa sababu mwili hauvuni chakula. Tumesha kusema una resistance. Kwa hiyo unapokula hautosheki. Kama unapokula vyakula vyako hutosheki, basi ni dalili mojawapo. Hizi kama dalili tulizoona ziko nyingi, ni sababu mojawapo. Sababu nyingine ambayo ni kubwa sana au dalili nyingine ambayo ni kubwa sana tunasemaga ni belly fat. Kama ukiangalia chini, yani ukisimama ukaangalia kwenye tumbo lako, usione miguu, unaishia tu kuona tumbo lako, basi wewe una resistance kubwa. Belly fat maana yake ni kwamba viungo vya ndani, yani mwili wako umezidiwa sukari mpaka umeanza kuhifadhi kwenye viungo vya ndani. Umeanza kuigeuza sukari katika mfumo wa mafuta na kuihifadhi aidha kwenye ini, aidha kwenye mfuko wa tumbo, kwenye tumbo mwembamba, kwenye kongosho, yani sehemu viungo vya ndani, ile visceral fats. Unapokuwa na mafuta ya ndani, basi hayo yoga yakianza kujaa mafuta hivyo viungo vya ndani, resistance yake inakuwa kubwa sana, hasa kwenye ini. Kwa hiyo kama una tumbo kubwa, yani ukiwa na kitambi tu, ni dalili moja wapo kwamba una insulin resistance. Nyingine ni mafuta kwenye ini, tunasemaga ni fatty liver. Kama unaambiwa una changamoto ya mafuta kwenye ini, ni dalili moja wapo kwamba una insulin resistance. Namba 15 ni kukosa usingizi. Kama unakosa usingizi, yani una usingizi hakuna, ni dalili moja wapo kwamba una insulin resistance. Nyingine ni kunenepa ghafla. Sukari haitumiki, mwisho wa siku hiyo insulin ambayo iko juu inabidi kuzishinikiza, kuyageuza ile mafuta ile sukari hiyo katika mfumo wa mafuta na kuhifadhiwa. Mwisho wa siku unaanza kuongezeka kilo, ni dalili mojawapo kwamba una insulin resistance. Kingine ni kuanza kushambuliwa kiurahisi na maambukizi kama mafua, vidonda, UTI, fungus, kwa sababu mwili unakosa virutubisho vingi, si hauvuni kwenye vyakula unavyotumia. Kwa hiyo unajikuta unapata maambukizi kiurahisi, kinga ya mwili inashuka. Kingine kuna kitu tunasemaga ni chunusi, unaanza kupata viupele kwenye ngozi. Ni dalili mojawapo. Namba 18 tunasema ni kukosa focus, kushindwa kufocus kwenye mambo, yaani unajikuta utulivu hakuna, lack of focus, huwezi kuconcentrate na jambo. Namba 19 ni ganzi. Ganzi na kuchomachoma, unakuwa unapata ganzi za mara kwa mara, mzunguko wa damu hauko vizuri tena, oksijeni haizunguki vizuri, virutubisho vifiki vizuri. Kingine ni nuru ya macho inaanza kuwa ya shida, unakuwa uoni wako pia unaanza kupata ukungu ukungu. Ni dalili mojawapo kwamba ushaanza kuwa na insulin resistance. Kwa wanaume ama kwa kina mama, unakuta hata hamu ya tendo la ndoa inakuwa iko chini sana. Ni dalili mojawapo kwamba una insulin resistance. Kingine tunasema ni kuwa na mudi mbaya. Unakuwa unavurugika, unashakuwa na mtu ambaye ni sometimes huelewi, yani unajikuta uko na mudi mbaya tu, hujisikii kuongea na mtu, yani huna mudi ya kufanya kazi. Ni dalili mojawapo. Dalili namba 22 tunasema ni kupoteza kumbukumbu. Kupoteza kumbukumbu, yani unakuwa unapoteza memories. Hiyo ni dalili mojawapo. Unapokuwa unapoteza kumbukumbu, ina maana kwamba kuna changamoto. Dalili nyingine ni maumivu ya viungo. Kumbuka sukari inapokuwa nyingi huwa inakausha uteute kwenye joints. Kwa unaanza kupata maumivu ya viungo. Namba 23 hiyo. Namba 24 tunasema ni sukari kuwa nyingi kwenye damu. Ndio kisukari chenyewe sasa kuanza kujiform. Unaweza kuwa ni pre-diabetic au sukari rasmi. Unaanza kujikuta sukari yako inaenda mpaka 7, 8, 9, 10 kwa sababu sasa kongosho limekupigania kwa kiwango kikubwa, insulin inakuwa iko nyingi, lakini wewe unaendelea kula vyakula vya ovyo ovyo mpaka sukari inajikuta inaanza kujaa kwenye damu. Kingine ni mabaka kwenye ngozi. Kama ni kwenye kifua unashangaa unakuwa na mabaka fulani, kwenye uso, kwenye shingo, Kwenye kifua ni dalili mojawapo kwamba wewe una changamoto ya insulin resistance. Ziko dalili nyingi, lakini hizo dalili 25 ambazo zimekutajia, ukiziona kwa kujirudia, usihangaike kutafuta dawa za kutuliza. Nenda ukafanye vipimo vikubwa kuangalia, je, uwezo wa mwili wako kutumia sukari bado uko vizuri. Kuna kipimo kinaitwa OGTT, Oral Glucose Tolerance Test. Kuna gramu 75 za sukari unapewa kwenye maji mililita 300 unakunywa, ikisha wanakucheki baada ya masaa mawili matatu, wanaangalia namna ambavyo sukari ime jump haraka kwenye damu. Utaangalia pia kuna vipimo vingine, kuna kipimo kinaitwa HOMA IR, HOMA IR, chenyewe kinaangalia pia, kinachunguza insulin resistance. Unaweza ukafanya kipimo cha HbA1c kuweza kujiridhisha kama kutakuwa na changamoto. Lakini wengi wanapoona dalili hizi, anapoanza kuwa na changamoto ya uoni hafifu, anatafuta dawa au anapewa miwani, anaanza kuvaa. Anaanza kuona nguvu za kiume zinapungua, anatafuta mizizi, anatafuta dawa za kubusti, anaanza kutumia. Anaanza kuona changamoto za ganzi, anatafuta dawa za kutuliza. Unajikuta anapoteza pesa nyingi kutibu vijidalili, kwa sababu akienda kupima haoni kama ana tatizo. Kumbe ulitakuwa ufahamu kwamba okay, kumbe mimi nimeshakuwa na uwezo mdogo wa kutumia sukari. Na ukumbuke matatizo tena kutajia hapa na yenyewe yanajidevelop. Kama ni fatty liver utapata shida ya ini. Kama ni nuru unaweza kupata changamoto ya macho. Kama ni mfumo wa uzazi unaweza kujikuta unakosa hata unapata ugumba, unapata kama ni mwanaume unapoteza nguvu za kiume. Ingawaje hasasa matatizo makubwa yakijidevelop, kama ni pressure utakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo unaweza kupata changamoto za stroke. Kuna madhara makubwa ya insulin resistance tutakuja tuyazungumze katika video nyingine, lakini kwa ufupi ni kwamba hizo dalili ukiziona zinajirudia rudia, unakula unashiba, lakini unachoka sana, unapata usingizi, unajisikia vibaya, kuna shida, unakosa usingizi, unapata ganzi za mara kwa mara, unakuwa na mood imevurugika, unakosa hamu ya tendo la ndoa. Dalili zote ambazo nikutajia ukiziona, usihangaike kutafuta dawa za kutuliza. Nenda hospitali, fanya vipimo vikubwa, ujiridhishe kama mwili wako na uwezo mzuri wa kutumia sukari, na kama kuna shida basi fuatilia programu ambazo nimekuwa nikifundisha hapa, tuweze kusaidiana kuweza kuondokana na tatizo hilo, ili usifikie hatua ya kuwa mgonjwa wa kisukari. Hata kama ni mgonjwa wa kisukari, basi uweze kutokomeza tatizo. Niambie katika hizo dalili 25 nilizokutajia, wewe unakumbana na changamoto gani? Kama tayari ni mgonjwa wa kisukari, basi lazima ulianzia huku kabla ya kisukari kujiform, kwa sababu insulin resistance inaanza kujitengeneza miaka hata 10, 15 bila kuonekana tatizo rasmi kama ni kisukari au ni pressure. Alafu kwa baadaye unakuja unashangaa tu, vu, kisukari hiki hapo, vu, pressure hii hapo, na matatizo mengine mengi ambayo huwa yanatokea. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba kinachoanza ni dalili hizo, kinachoanza ni insulin resistance. Ukiweza kuiwahi, ina kwamba hautafika kwenye kisukari, na ukiweza kutambua ushafika kwenye kisukari, basi ukianza kurudisha sensitivity ya insulini, utashangaa hata hiyo sukari yenyewe inaondoka automatic, kwa sababu insulini ikishakuwa sensitive, sukari yote unayoona inatapakaa kwenye damu itaanza kurudishwa kwenye seli na seli zitatumia. Na shuhuda za watu wengi sana ambao ninawasaidia kutoka nchi nzima, yani ambao wanatekeleza hii program. Wengine walikuwa wameshakuwa na magonjwa ya kisukari rasmi, walikuwa wanatumia dawa kubwa za dawa, wameondokana nazo, wamekuwa free. Why? Kwa sababu wanafanya wanarudi wanatumia holistic healing, tiba inayorudi kwenye mzizi wa tatizo. Mzizi wa tatizo ni insulin resistance. Ni tatizo kubwa ambalo sasa hivi linakumba jamii kubwa, vijana wadogo kwa wazee. Sasa hivi vijana wadogo unakuta miaka 30, 20 na ana kisukari. Kijana miaka 30, 28 analalamika nguvu za kiume, ni insulin resistance hiyo. Ni kwa sababu tu akashakuwa na hii changamoto, anakunyweshwa dawa, ananyosha mizizi. Kwa nini tupoteze pesa zako? Naomba video isiwe ndefu, lakini kama umejifunza niambie umejifunza kitu gani, una dalili gani, na kama unahitaji kupata msaada comment hapo chini ama nipigie, tumia ujumbe wa WhatsApp kwenda 0621596614. Tutasaidiana ili tuweze kutokomeza tatizo hili. Karibu sana, naitwa Samuel, mkurugenzi wa Swahili Wellness.